Okay bwana, karibu tena katika channel yetu pendwa kabisa. Inakuletea matangazo moja kwa moja. Unayemwona mbele yako ni mtoto wa Kiboko ya Wachawi. Mtoto wake huyu hapa pendwa kabisa, na leo ataenda kutupa siri zito. Baba yake miujiza aliyoiacha Tanzania. Kwa nini anaomba tena kurudi Tanzania Kiboko ya Wachawi, na kwa nini walilifunga kanisa lake? Lakini huyu hapa ndio mtoto wake. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kubonyeza maneno yaliyoandikwa hapo chini subscribe, kisha uta like, uta comment na kushusha ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bwana bro, habari za saizi?
Nzuri kabisa.
Unaweza kaongeza sauti kidogo ili Watanzania waweze kukusikia vizuri. Labda watu wanabisha kwamba wewe sio mtoto wa Kiboko ya Wachawi, lakini tunaona unafanana sura, kila kitu. Labda unaweza ukatueleza kwamba Kiboko ya Wachawi ni babako au la, wanaobisha.
Kiboko ya Wachawi mimi ni baba yangu kabisa ambaye tumetoka naye huko, tumetoka zetu huko Kongo kuja huku kwa kazi ambayo ya kiinjili kama ambavyo alikuwa akifanya.
Yeah,
Kwa hiyo ni baba yangu kabisa, ila wanaobisha kwamba mimi sio mtoto wa Kiboko ya Wachawi, sijui kinachowachanganya nini, na wasione mimi kwamba ni mtu mzima sana, yaani mimi ni mtu mdogo sana, kwa sababu nimezaliwa kama sikosei 2000 na 2000 kamili hapo. Kwa hiyo bado ni mtoto mdogo sana.
Kwa baba yako kimsingi kabisa, hata akiwa Kongo alikuwa na makanisa.
Alikuwa na makanisa pia na kule kwa akifanya nako pia kazi ya Mungu hiyo hiyo ya kuinjilisha.
Ongeza sauti kidogo watu ili waweze kukusikia. Kwa hiyo kule nako alikuwa anafanya kazi ya kuinjilisha.
Yeah, of course nako alikuwa anafanya kazi ya kikanisa hivyo hivyo pia. Ndio.
Babako skendo zimekuwa ni nyingi kwamba pia baba alishawahi kuwa mwanachama wa Freemason, ndio maana amekuwa akifanya miujiza mingi ya kutisha. Je, hili limekaaje?
Kwa kweli kwa muonekano wa kazi anazozifanya naweza nikasadiki kwamba inaweza ikawa ni ndio, lakini siwezi nikasuspect moja kwa moja, ila naweza nikasema kwamba mimi na watu wengine tunachokitazama ni ile kazi anayoifanya.
Yes.
Kwa hiyo masuala ya kwamba alishawahi kuwa mwanachama wa Freemason, hiyo sisi haitukai sana, kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya iko tofauti na tukisema iko tofauti na mafahali wawili kufanana, kwa sababu ukizungumzia mwanachama wa Freemason unazungumzia watu wanamtukuza Lucifer, lakini ukizungumzia kazi ya Mungu au kazi ya Injili ni kazi inayomtazama Mungu moja kwa moja.
Labda na Kongo mlibahatika kule, labda baba alijenga majumba mengi au kule ilikuwaje?
Kongo hatukujenga nyumba nyingi sana, ni nyumba saba tu.
Nyumba saba. Na baba labda kule Kongo nako alikuwa na kanisa lake kama huko Tanzania au alikuwaje kule?
Kongo nako alikuwa na makanisa matatu. Alikuwa na makanisa matatu, lipo ambalo alikuwa akisimamia yeye, lakini lipo ambalo alikuwa ameweka watu kwa ajili ya kulisimamia hivyo.
Kiboko ya Wachawi tunaona ni mbaya ni babako mzazi. Je, neno Kiboko ya Wachawi labda baba alishawahi kukupa historia kidogo kwamba bwana, Kiboko ya Wachawi ilitokana na hivi na hivi?
Kiboko ya Wachawi, yaani unataka kujua maana ya Kiboko ya Wachawi au unataka kujua nini chanzo cha historia ya kiboko cha wachawi?
Na je, hili neno Kiboko ya Wachawi ni kwamba ni neno mlitoka nalo kutoka Kongo au ni neno baada ya kufika Tanzania ndo mkatajua kwamba huyu baba yenu kuanzia sasa ni kiboko ya wachawi?
Uchawi kama tunavyofahamu, uchawi upo kila eneo, upo kila nchi, upo kila taifa, hivyo tu. Kwa hiyo kiboko ya wachawi ni yani tafsiri yake ni mtu ambaye ana uwezo, yani sawa na tukisema katika msitu, kwenye msitu kuna wanyama wengi, lakini kuna mnyama mkubwa, kuna wanyama wadogo.
Yes. Si.
Sasa kuna yule mnyama ambaye anakuwa na make territory kubwa kuliko wanyama wengine.
Yes.
Sasa tukisema kiboko ya wachawi moja kwa moja tuna suspect kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukanyaga hata katikati ya mikutano ya wachawi, katikati ya waganga wa kienyeji, sijui nini, yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwasambaratisha wale watu. Kwa hiyo in short naweza nikasema alikuwa ni bouncer katika ulingo.
Hapo Sawa. Na neno hili kiboko wa wachawi alitajiwa kutoka Kongo au baada ya kufika Tanzania?
Kiboko ya wachawi imesambaa sana huku, lakini kule Kongo haikusambaa sana.
Mm.
Kwa sababu makanisa makubwa Kongo ni mengi.
Mm.
Sio la kiboko ya wachawi tu, ni mengi. Na swala la kukemea uchawi au la kutokomeza uchawi ni swala ambalo ni pana sana, lakini ni pana tukiwa tunamaanisha kwamba swala la kumtokomeza mchawi ni swala ambalo hata muumini wa kawaida kwa imani yake anaweza akafanya hivyo.
Mm. Yes, yes. Yes.
Sio mpaka awe nabii tu, hata muumini wa kawaida anaweza akafanya hivyo.
Kufanya. Mm.
Lakini mtu ambaye ana uwezo kabisa, huwa tunaamini kwamba ni manabii ndio wenye uwezo wa kupambana na wachawi tu, lakini sio kweli.
Mm. Mm.
Katika swala la kiroho ni swala ambalo tunasema kwamba imani yako, yaani imani yako ndio inaweza ikasambaratisha kitu chochote kile ambacho kiko kinyume na maisha yako na safari ya maisha yako na tuseme maisha kiujumla.
Mm. Mm. Baba amekimbia Tanzania kwa sababu alipewa masaa kadhaa kwamba wasiwepo Tanzania. Saa hizi tumeona interview nyingi zinaonyesha baba anaomba msamaha kwa Watanzania aweze kurudi. Nyie kama watoto mmekaaje kwamba mnamshauri nini baba? Mnapenda arudi au abaki huko Kongo Brazzaville?
Sisi wenyewe kama atakuwa na ulinzi ulio salama, tunapenda arudi, hatupendi kuwa mbali na familia yetu.
Mm. Mm.
Lakini kama hakutokuwa na ulinzi sahihi, kwa sababu wengi wanalia kwa kuumizwa, kwa kutapeliwa.
Mm. Kwamba baba alitapeli.
Kwa hiyo kwa uchungu wa mali zao, ni kweli anaweza akarudi akaishia kufia mikononi mwa watu. Sasa hatupendi kupoteza familia.
Mm.
Ni baba yetu, hata kama amekosea ni baba yetu. Kwa hiyo
Kwa hiyo baba kwamba kweli utapeli alikuwa ni tapeli fika kabisa.
hatuwezi kususpect kwa sababu kama matatizo ya watu yaliisha kupitia yeye, hapo tunaweza tukawa tuna majibu chanya, tuna majibu hasi.
Mm. Mm. Lakini matatizo ya watu kiongozi, matatizo ya watu sawa, tunajua unamtetea baba, lakini matatizo ya watu hayajaisha, kwani bado watu wanalalamika, watu bado stili wanalalamika kwamba bwana Kiboko ya Wachawi aliondoka na mamilioni ya fedha ya Watanzania. Je, hili kwamba baba kweli alikuwa na hapa, labda wewe posho ndogo ndogo ulikuwa unazipata kupitia kwa baba?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba kila swala linaishi kwenye tendo la imani.
Eh.
Tukizungumzia neno imani, tunamaanisha kila mmoja anapona kwa imani.
Eh, eh.
Kwa hiyo baba hata kama anatumia nguvu za giza, kinachobaki kubeba dhana kubwa ni imani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama umeumwa unameza panado ili upone, kinachokubeba ni imani, lakini sio ile panado unayomeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu fikiria, unajua wakati unapoumwa, unaumwa tuseme ndani ya mwili, sawa, kusikoonekana hata kwa macho ya mwili kwamba hiki, yani ingekuwa kidonda unasema hichi ni kidonda, ngoja nikifunike labda vumbi isiingie.
Mm. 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 Yes, yes.
Lakini kuumwa kuna tafsiri nyingi.
Mm.
Sasa unameza panado ambayo unatumia njia kama unavyokula chakula chochote kile cha mwili.
Mm.
Pasina kujua kile chakula kinaenda kuishia wapi, kinaenda kugeukaje, kinaenda vipi, hauelewi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni tendo tu la imani. Watanzania wengi wanaweza wakawa hawajapokea ile miujiza kikamilifu kwa sababu ya imani.
Mm. Mm. Mm.
Hawana imani.
Una mpango wa kurudi na wewe Kongo?
Kongo ni nyumbani.
Mm.
Kongo ni nyumbani. Kwa lazima nitarudi.
Labda unaweza ukatupigia kikongomani kidogo.
Hapo changamoto.
Kwamba uliondoka kule ukiwa mdogo sana.
Niliondoka nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi ni kama Mtanzania tu.
Una mpango labda wa kulisi mikoba ya baba na ukawa mchungaji nabii ambaye unaweza kutenda miujiza, labda wewe baada ya baba si alikuwa anaitwa kiboko ya wachawi, wewe ukaitwa kiboko ya waganga na mganguaji. Ili limekaaje?
Kila kitu ni talanta. Kama Mungu akitoa itakuwa, kama hajatoa haiwezi kuwa, kwa sababu katika familia sio wote lazima tufanye kazi ya Mungu.
Eh. Kwa hiyo hiyo ni talanta kwamba ulisambia baba na watoto takriban 35 au 37.
Wewe ni mtoto wa ngapi ulisema?
Mimi mtoto ambaye nilibahatika kuja naye huku Tanzania, kwa hiyo siwezi kujua mimi ni wangapi, ila mimi ni mtoto wa kiboko ya wachawi.
Ah, na wewe bado ni mtoto mdogo wa 2000 tu. Kwa hiyo wanaosema umezeeka kwamba ni maisha tu ya kule Kongo.
Au ni mifumo tu ya maisha. Katika maisha ya utafutaji bwana, tunatafuta kwa njia nyingi, tena nyingine ni hatarishi.
Ah,
Wakati mwingine sio jua kali tu, yaani wakati mwingine hata ardhi ya moto, moto unawaka kwenye chini, moto unawaka juu, alafu unapita chini, jua linakuwakia chini, unatembea, lakini kikubwa upate riziki.
lakini labda watu wanachoshangaza kusema unaweza ukawa sio mtoto kwa sababu wewe hutumii cream kujikrimu. Maana yeye baba alikuwa anajikrimu kwa sababu Wakongomani ndio tabia yao kwamba wengi wanajikrimu. Labda na wewe unaanza lini kutumia hivi vipodozi ili uwe mweupe?
Hapana, mimi naipenda rangi yangu na rangi yangu ni natural. Rangi yangu ni natural. Siwezi kupenda rangi ya fisho kwa sababu rangi ya fisho ni rangi ambayo inaathiri sana afya zetu. Yaani unaweza ukawa unatibu mwili lakini ukaiathirisha afya kiujumla. Kwa hiyo naipenda rangi yangu.
Ah.
Siko tayari kujipodoa wala kujifanya nini, ila nilivyo ndivyo hivyo hivyo nitakavyoendelea kuwa.
Okay, asante sana mtoto wa kiboko ya wachawi. Tutaendelea kupiga na wewe story nyingi kwa sababu baba amekumbwa na majanga. Tutakuwa tunafika hapa jumbani kwetu, tunaona jumba kubwa kabisa la kifahari. Asante sana.
Asante, nashukuru pia.
Ah, poa.
Karibuni sana. Tutaendelea kujuzana kinachoendelea na itakadi itakavyokuwa.
Sawa sawa.